Udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM umefikia hatua ya watiania hao kuamua kusuka au kunyoa, zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kila kitu kuwekwa hadharani. Ingawa kuna ahueni ya majina zaidi ya matatu kurudishwa kwa wajumbe kupigiwa kura za maoni, lakini kusuka au kunyoa kuna baki pale pale, hasa ukizingatia kupata kura za kutosha kwa wajumbe si lelemama. Aidha, ni wiki ya pita nipite kwa watiania hawa ambao majina yao yatarejea kwenda kwa wajumbe kujitambulisha kwenye kata au wadi na majimbo kwa wagombea hao wa udiwani, ubunge na uwakilishi. Shughuli hii itaanza Julai 30 hadi Agosti 3, kisha Agosti 4 ni mikutano mikuu ya kata au wadi na jimbo kupitia kura za maoni za wagombea wa ubunge, uwakilishi na udiwani. Mbali na hilo, mikutano mikuu ya jumuiya za CCM za vijana UVCCM, Umoja wa Wanawake UWT na Wazazi itafanya mikutano ya kura za maoni kwa wabunge au wawakilishi wa viti maalum. UWT watafanya Julai 30, UVCCM itakuwa Agosti mosi na Wazazi itakuwa Agosti 2. Hapa wajumbe wataamua kuwasuka au kuwanyoa kwa wagombea wa udiwani, ubunge na uwakilishi. Baada ya kura za maoni kumalizika, vikao vya uchujaji vitaanza Agosti 5 hadi 22, kisha kikao cha halmashauri kuu kufikiria na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wanachama wanaoomba nafasi ya ubunge, uwakilishi na viti maalum. Mmoja wa kigogo mwandamizi wa chama hicho ambaye ameomba hifadhi ya jina lake amesema, namnukuu, "Hii wiki ni ngumu kweli kweli, tunapaswa kusimamia kwa weledi na umakini mkubwa ili tupate wagombea wazuri. Humu ndio tutapata mamea, wenye viti wa halmashauri kuu, lakini kupitia wabunge na wawakilishi ndio marais wetu wa Tanzania na Zanzibar. Watateua mawaziri na manaibu wao. Kwa hiyo tuko makini kweli kweli kuhakikisha tunapata watu sahihi, amesema. Mabadiliko ya kurudishwa majina zaidi ya matatu yanatokana na uamuzi wa juzi wa mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyia marekebisho madogo ya ibara ya 99(3) ya katiba ya chama hicho kuruhusu kamati kuu kupendekeza idadi ya majina kwa namna itakavyoona inafaa. Hatua ya kuwekwa hadharani kwa majina hayo inatarajiwa kufanyika Julai 28 mwaka 2025 baada ya kumalizika kikao cha halmashauri kuu ya CCM ambacho ndicho kitapokea mapendekezo na kuamua kuhusu watiania hao. Kikao hicho kitakachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan kinafanyika baada ya kukamilika kwa kikao cha kamati ya usalama na maadili kilichoanza jana Jumapili Julai 27. Jukumu ililokuwa nalo kamati hiyo ni kuchambua majina ya watiania wote waliopendekezwa na kamati za siasa za kata, wilaya na mikoa kwa jicho la uadilifu wao dhidi ya miiko ya wanachama na uongozi kupitia CCM, kisha kupendekeza kwa neki kwamba nani na nani warudishe kwa wajumbe. Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho cha ngazi ya juu cha CCM wameambia Mwananchi majina hayo ya makada watatu kwenye kila jimbo na kata yatasomwa muda mchache baada ya kukamilika kikao cha neki, pia yatasambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Mchujo huo utatoa watiania watatu pungufu au zaidi kwenye kila jimbo kati ya makada 4109 waliotia nia kuomba ridhaa katika majimbo 272 ya Tanzania bara na Zanzibar, huku watiania 30,000 wa udiwani walichukua fomu katika kata 3960 kupatikana watatu kwenye kila kata. Na nukuu, "Tutajitahidi kuingiza vijana wengi inavyowezekana katika kutafuta nafasi za kuongoza nchi yetu katika ngazi za ubunge, lakini pia udiwani," alisema Rais Samia. Wasiwasi zaidi unaibuka hasa kutokana na kilichoelezwa na Rais Samia kwenye mkutano mkuu kuwa chama hicho kitajitahidi kadri itakavyowezekana kuwapa nafasi vijana zaidi kwenye ubunge na udiwani. Wasiwasi mwingine unatokana na tetesi zinazoendelea katika mitandao ya kijamii zikidai baadhi ya wanasiasa wakongwe wametemwa, ingawa katibu wa NEC ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla ameeleza hakuna aliyekatwa. Ukiacha tetesi za kukatwa, yapo madai ya baadhi ya wagombea kucheza michezo michafu kushinikiza ushindi kama ilivyowahi kuelezwa na katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo Zanzibar, Hamisi Mbeto. Mbeto aliweka wazi kuwa wapo watiania wanachafuana, Wengine wanaandaa wagombea vivuli na kwamba vikao hivyo vya juu pamoja na mambo mengine vitayapitia yote hayo. Hata hivyo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mikoa mbalimbali imekaa mguu sawa kuhakikisha inadhibiti na kuwatia nguvuni watiania wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Akizungumza na Mwananchi kwa sharti la kutotajwa jina, mmoja wa wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho amesema kwa utaratibu wao majina hayo yanasomwa hadharani baada ya kukamilika kwa kikao hicho, na nukuu, yanasomwa na kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii kisha yatawasilishwa kwa mamlaka za chini za chama kwa ajili ya kuwapokea watiania na ratiba ya kwenda kujitambulisha kata kwa kata ianze, amesema. Amesema watiania hao watakaowekwa hadharani ndio watakaopigiwa kura za maoni na mmoja kati yao atapitishwa kupeperusha bendera ya CCM kwenye nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani kulingana na alivyoomba. Mjumbe mwingine wa kikao hicho, jina lake linahifadhiwa, amesema viongozi ndio watakaoamua utaratibu wa kuyaweka hadharani majina ya watiania hao, lakini kwa muda uliobaki bila shaka yatasomwa baada ya kikao. Na nukuu, ratiba imewekwa wazi na muda ni mchache sana, sioni kama kutakuwa na delay, yaani ucheleweshwaji. Pale yatakapopatikana yatatajwa na mwenezi na taratibu nyingine zitafuata, ameeleza. Alipoulizwa iwapo kuna kada yoyote ana harufu ya ushindi, mjumbe huyo amesema ni mapema kulijua hilo, hivyo visubiriwe vikao vitaamua. Hata hivyo, ameulizwa ni vitu gani vinavyozingatiwa wakati wa kupitisha majina hayo matatu, amesema ni miiko ya wanachama, kukubalika ndani na nje ya chama, historia nzuri ya maadili na mapendekezo ya vikao vya chini. Na nukuu, inawezekana vikao vya kata, wilaya na mikoa havijakupendekeza, lakini secretariat ili kuona unafaa kwa sifa, unashangaa jina lako linakwenda kamati kuu na linapita. Kwa hiyo ni mchezo usiotabirika, amesema. Wakati mambo yakiwa hivyo, Aprili 24 mwaka 2025, akiwa jijini Dodoma katika wilaya ya Kongwa, makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira aliahidi chama hicho kitapeleka kwenye uchaguzi wa gombea kwa kuwasikiliza wananchi ili wapate mtu anayekubalika na wote. Na nukuu, CCM safari hii hatutaki kujichosha, hatutaki kubeba mizigo kama umebakia kwenye mkokoteni halafu unasukuma, hatutaki. Mnasema mtu fulani mitano tena, je, anakubalika? Lakini uamuzi wa mwisho ni wajumbe, alisema Wasira. Alisema chama hicho kinahitaji kushinda uchaguzi kwa kishindo na ili lifanikiwe ni lazima kipate makada wanaokubalika kwa wananchi, hata akisimama wote wanasema mwenzao. Akizungumzia kauli ya Rais Samia kwamba watawapa nafasi vijana zaidi, mmoja wa tiania aliyehudumu bungeni kwa zaidi ya miaka 15 amesema inaongezea hofu zaidi wale wasio na uzoefu wa siasa, lakini haitampa shida. Amesema anaamini uamuzi wa vikao vya CCM kumteua mwanachama agombee nafasi yoyote pamoja na ujana pia unazingatia historia ya mtiania husika katika utendaji wake. Na nukuu, nimehudumu bungeni na nafasi nyingine sikuwahi kukutwa na makosa, naamini kwa mwenendo huu chama chenyewe kinaridhika, amesema. Amesema pamoja na vijana kuahidiwa hivyo, lakini hawatapewa nafasi iwapo wana makandokando wataanguliwa waadilifu zaidi. Mtiania mwingine ambaye ni kijana amesema kauli ya Rais Samia imemwamshia ari kwake na vijana wengine na kwamba ingetolewa mapema pengine idadi ya watiania ingezidi mara mbili ya walivyo sasa. Na nukuu, ni kauli nzuri na inatupa moyo sisi vijana. Kweli nimefurahishwa nayo na nimeridhika mno. Naamini chama kinahitaji wachapakazi zaidi, ameeleza. Mtiania mwingine ambaye kwake imeongeza hofu kwa sababu haelewi ni kijana wa rika lipi anayezungumziwa na Rais Samia. Akizungumzia kundi la vijana kupewa kipaumbele, mkurugenzi wa shirika la vijana Tanzania TYC Lenin Kazoba amesema ingawa vijana ndilo kundi kubwa zaidi kupewa kwao nafasi, kunapaswa kuzingatie uwezo wao. Amesema kwa sababu mwelekeo ni kutoa nafasi kwa vijana, chama hicho kisiwape nafasi mradi kimewajaza, badala yake waangalie wale wenye utayari na wanaoelewa mwelekeo wa nchi. Na nukuu, unakumbuka wakati wa serikali ya awamu ya tano vijana wengi walipewa nafasi za ukuu wa wilaya, ilizuka minong'ono kwamba wanafanya kazi kwa mihemko na wanakurupuka. Hiyo ni kwa sababu walipewa nafasi bila kuangaliwa, amesema Kazoba. Mkurugenzi huyo amesisitiza historia za watakaopewa nafasi hizo zisiangaliwe kwa uaminifu wao kwenye chama pekee, bali uangaliwe na uwezo wa kuwatumikia watu, kwa kuwa ubunge ni utumishi kwa wananchi. Na nukuu, hawa vijana tunaowaweka tumewaandaa vipi kuwa viongozi? Tusiangalie kuwa makada tu, tuzingatie uwezo wao wa kuwa viongozi, amesema. Kazoba amesema ni vijana hao hao ndio baadaye watateuliwa kuwa mawaziri na manaibu waziri. Yakifanyika makosa, maana yake nchi itakuwa na baraza la mawaziri lenye ombwe la uongozi. Na nukuu, baraza la mawaziri ni chombo cha uamuzi, kinahitaji watu makini. Hivyo tuwape vijana nafasi, lakini tuangalie uwezo wao. Wakati huo huo tuendelee kuwaandaa kuwa viongozi, amesema. Hata hivyo, amesema ni muhimu kutoa nafasi kwa vijana zaidi kwa sababu ndilo kundi lenye nguvu, uwezo, ari na kasi ya kufanya kazi zaidi ukilinganisha na umri mwingine. Na nukuu, dunia imebadilika, hatuwezi kuendelea katika sayansi na teknolojia kama tutatengana na uongozi na vijana. Lazima vijana wawe sehemu ya uongozi, amesema. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa.